Haya haya, Wamunyoro eh! Wamunyoro ah! Wakili Mureu Getungati 001 kutoka Katanga, asanteni sana.
Munyoro.
Wamunyoro ĩ niĩ njĩtagwo Munyoro wa Wamunyoro, mbunge kutoka Kigumo na Murang'a tũtigũagũaga. Ndĩmwĩre ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ twĩ kuo. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Twombanĩirwo nĩ andũ othe kinya mburu, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya. Twombanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ Nyakerũ Gachagua. Ngai mũtikĩrĩkie, Ngai amũrathime.
Wamunyoro eh. Kwa majina ni George Koimburi, Koimburi kutoka Juja. Koimburi aumbũre kana ndakaumbũre? Koimburi athiĩ na mbere kumbũra. Sisi tunasema Kasongo ni one term president, aende nyumbani. May God bless you.
Your Excellencies, our host, my boss, Rigathi Gachagua, allow me to say the following, that the late Professor George Saitoti once said that it comes a time when the country is bigger than an individual person. That time which Professor George Saitoti talked about is the time which has come to our country today. Our Excellencies, tunawashukuru sana kwa sababu ya kuungana pamoja ili muweze kutupa mwelekeo badala ya kuvuta kila mtu peke yake kama mkatangozi. Tunasema hivi ya kwamba leo tukiwa hapa, Waswahili walisema mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikiliza. Sasa wajionee ile mwelekeo tuko nayo, na tunasema leo hii hapa, leo tumekuja kufanya ile inaitwa microphone testing. Mambo bado. Asante sana.
Tulisema jina, wacha uone Wanjiku Muhia anajua very fast. Mimi najua watu yangu ya Nyandarua.
Wamunyoro hai! Wamunyoro hai! Wageni wetu wote wakiongozwa na Gitungati 001, the People's Deputy President, na mgeni wetu mpya sana Fred Matiang'i Matonyarire. Haya, watu wa Wamunyoro, si mnajua Nyandarua ni bedroom ya Rigathi? Kila mahali kukue hivyo. Nimepita Kiambu nikapewa salamu. Niwapatie salamu. Nimwageithio, ndimurehere ngeithi. Nimwageithio ni Kimani wa Ichung'wa. Ndimurehere ngeithi. Ndimurehere ngeithi. Nimepita Nyandarua, nderwo ndimugeithie ni mama county witũ Faith Gitau.
Wamunyoro hoye! Wamunyoro hoye! Major Donk is my name, Member of Parliament, Embakasi Central Constituency, Nairobi County. Na leo nimefurahi kukuwa nimesimama hapa na nimefurahi vile pia nyinyi mmekuja pamoja ndio tushikilie hawa viongozi na tuwapee kazi, tuwaambie washikane mpaka mwisho, ndio tuhakikishe Kasongo wamefanya nini. Ya pili, nataka kupeana warning kwa wabunge, hasa najua wanakuwa wametumwa na President Ruto. Hii maneno ya kwenda wakitusi former president, kukosa kupea Uhuru Kenyatta former president heshima, tunasema mtukome, ama namna gani? Ya pili, ya tatu, kama mjumbe nikiwa nimesimama hapa mbele yenu, mimi nasema niko na huzuni ati tunatoka bunge tukiwa tumekaa na mbunge Within 30 minutes amepigwa risasi. Mnataka kusema kama huyo ni mbunge anapigwa risasi, na wewe je? Na wewe security yako iko namna gani? Tunasema tunapeana warning kwa serikali, lazima maneno ya security iangaliwe. Maisha ya binadamu imekuwa ya maana. Juzi wameua watu hapa Agai, sasa wamekujia mbunge, kesho watakujia sisi. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema na tuzidi kusimama pamoja. Asanteni.
Sasa ni kama tumeanza kupotea njia. Unajua hapa iko wabunge 10. Wakiongea kila mtu dakika 5, dakika 50. Na unajua watu wanataka ili mutirenda guthikiria Rigathi Gachagua. Ndio no tumwite o riu. Magaithanie dakika ĩmwe ĩmwe, ithe tiguo? Dakika ĩmwe ĩmwe. Mheshimiwa Mukunji kutoka Embu.
Haya haya, Wamunyoro oye! Wamunyoro oye! Majina mimi naitwa Gitonga Mukunji wa form ni kujituma, kutoka kule Embu County, headquarter ya Mlima. Na kule sisi tulikuwa wa kwanza kusema aende nyumbani, kwa sababu tuliona uongo yake, tuliona ile sarakasi yake. Your Excellency Rigathi Gachagua, wakati Gen Z walikuwa katika streets of Nairobi, walisingizia wewe, wakasema unataka kupindua serikali ndio waweze kukutoa kwa kiti. Saa hizi Gen Z wote, na naongea hivyo kama chairman wa vijana bunge, wako nyuma ya hii team hapa na wote wamesimama na nyinyi. Na tunasema hivi, hesabu imetosha. Sasa imefika karibu 80% ya kura, 20% ndio wamebaki nayo, na inakuja hii upande pia itakuwa 100%. Hiyo uongo tumekataa, na lazima tumalize sarakasi ya kuua vijana wetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you very much, Mheshimiwa Kibagendi.
Wamunyoro eh? Wamunyoro ah. God is good and all the time. Mimi sauti iliharibika kule Kisii. Mimi ndiye kijana wa Matiang'i. Mimi ndiye yule ambaye alipanga naye kule Kisii ile maneno mliona. Mimi ninaitwa Anthony Kibagendi. Anthony Kibagendi alikuwa chief advisor wa William Samoei Ruto wakati tulikuwa kule na Riggy G between 2018 and 2022. Na mimi in 2023 niliambia Riggy G kwamba serikali yao inaenda vibaya na tutawang'oa 2027. Yeye akaona ni vizuri mapema, amejipanga, ametoka, ameunganisha mlima na ameunganisha viongozi wote. Sisi wote tuseme William Ruto one term president. Asante sana. Sasa wacha niambie wale wametoka Kisii, tafadhali wasimame. MCAs wote ambao wametoka Kisii na seneta wetu amefika, ndio wale. Asante sana, nashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you. Just the name, please. Just the name.
Asanti sana. Wamunyoro hai. Kwa majina ni Peter Kimari Kihara. Mimi natoka kule Mathioya, Murang'a County, na tunasema njia ni hii. Njia iko hapa. Na hiyo hatutatoka, tushikane, twende mbele pamoja, tujenge nchi yetu. Asanti sana na Mungu awabariki.
Gaka gaceri ga Kirinyaga.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega, mũmega rĩngĩ, mũmega kĩa biũ biũ. Ati hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema wamepea Riggy G wiki 2. Mimi nikiangalia si wiki 2 zimepita. Hapa naona Dr. Fred Matiang'i ni Mkikuyu. Naona Kalonzo Musyoka ni Mkikuyu. Naona Eugene Wamalwa ni Mkikuyu. Naona rafiki yetu Linturi ni Mkikuyu. Naona pia rafiki yetu Kipruto Kirwa, huyo ni Mkikuyu. Wanasema sisi ni wakabila, lakini hao ndio wakabila kupindukia. Wanasema watu ni wezi, Lakini hao ndio wezi kupindukia. Na ndikwaria makiria ya hau, Gacheri nĩakamaga mĩrũthi aikarĩire njege. Asanteni sana.
Asante sana. Nĩ Gaceri ndihota gũkahutia na gũkũ rĩu tondũ wamenya gakuhĩ mũno na ningĩ gatirĩ mũthuri ningĩ ndĩ na mũtumia. Karibu sana Mheshimiwa Jane Kihara.
Asanteni sana our chief guest, Excellency Martha Karua, all the principals, na sisi zote Wamunyoro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njia ni hii, Your Excellency Martha Karua, bunge la tisa, we are here. We want you leaders, because we love you, to repeat the 202 coalition. Tuko nyuma yenu, tunawapenda. Mi ndio nilizunguka Kenya hii na sijaona mtu anakudanganya kama nakuangalia macho kama Ruto. Mimi na saa zingine naona hata akili yetu ilikuwa imepotea kidogo. Todo wheelbarrow inaweza kukufikisha wapi? Ebu niambie. Ati tulifuata wheelbarrow. Mimi amenidanganya akanidanganya, but I was there the ninth parliament. Honorable Martha Karua, utusimamisha uone vile tuko wengi. Honorable my brother Riggy G, this is great. We can see the light at the end of the tunnel. We can see it tukiwa supported na kanisa, because ni akorwo kuri mundu wahenirio etagwo niĩ. Ũngĩaugire ti Kasongo no ngũrĩe rũhati, no na niĩ ndamũrĩire ngos ndangĩnyona rĩngĩ. Andũ a kĩrĩma tũnyitane, tũnyitane na andũ aya angĩ tondũ kĩu nokĩo kĩhoto. That is the only way we can send this ugly guy home.
Asante sana Auntie Jane. Mheshimiwa Dennis Waweru, all the former members of parliament tulikuwa tunawataja jina wanakaa. So you just say your name and sit, please.
Mimi ni mtu wa BBI. Haya, muriega andũ aitũ, mũtikĩgeithie, nĩ mwaririkana BBI, mũrĩega? Mũrĩega? Asante sana. Leo tumekuja hapa na tuna furaha mingi sana Methu, kwa sababu hao watu wetu wa Mount Kenya leo watalala usingizi mzuri sana, kwa sababu leo tumeona viongozi wetu wako pamoja na wanafanya kazi pamoja. Muri akenu andũ aitũ, muri akenu, ithuĩ tũkũmũhoera Ngai muikare o ũguo, mushirikiane nyinyi mkiwa pamoja, kwa sababu tunataka 2027 tufanye repeat ya 2002. Tumekubaliana? Kuoguo turenda kwira, tunataka kuambia viongozi wetu, kwa sababu yetu ya sisi wananchi, tunawaomba mukae pamoja, msiachane pamoja, mkiwa pamoja sisi tutawapatia kura zote pamoja 2027, hata mtashindwa mtazipeleka wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you.
Aya, Wamunyere oye! Basi salimiane hewani, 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 nimonogire. Aya, huyu anaitwa Basenga na Basenga ni kutoka kule jiji ya Nairobi. Na mimi yangu nasema hii muungano ikiokoa Kenya, pia hii muungano itaokoa Nairobi, kwa sababu Nairobi imepotea, lakini hii muungano tukiwa na Wathoniwa, tuwe na Baguzi, tuwe na Ambaruya, Nairobi tumeisukua asubuhi. Na mimi naomba hiyo muungano iendelee, ipeleke ndugu yangu William Ruto Sugoi moja kwa moja. Asante.
Thank you very much. Mheshimiwa wa Mukurweini. Mheshimiwa Kaguchia wa Kugucia.
Asante sana. Your Excellencies, niko na mambo mawili ya kusema. Kabila ama ni face of Kenya? Hawa ni wakabila ama ni face of Kenya? Hiyo mambo ya ukabila mtukome. Hiyo hii ishe. Number 2, mnasema ya kwamba hatuna agenda. Nani hajui ya kwamba wakati Rigathi Gachagua alikuwa Deputy President of Republic of Kenya, Yeye ndiye amefanya agenda ya kupigana na pombe haramu katika nchi yetu ya Kenya. Tangu atoke, kuna mtu ameongea hiyo mambo tena? Iliisha na sasa pombe imeanza kurudi tena. Number 2, sisi tunajua ya kwamba wakati Deputy President amekuwa pale, ndiye alifanya agenda ya kupigana na makatels wa kahawa. Yeye akasema hakuna kufanya two licenses kwa mtu mmoja. Akasema kama wakulima wameshikana wanaweza kuuza kahawa yao. Na wakati amesema ile, tumeona wameshikana sasa, wakulima wanajiuzia kahawa na pia watu wa makatels wameanza kuporomoka. Na vile wameanza kuporomoka, tunaanza kuona bei zikianza kuimprove kwa sababu ya ile kazi Rigathi Gachagua alifanya. Huyu Rigathi Gachagua ndiye aliyekuwa na agenda ya Kenya. Na wakati alipotoka, ile agenda tunajua ya kwamba imekufa na hakuna mtu anaongea mambo ya kahawa tena. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba siku ya leo ndio mwanzo wa safari ya Ikulu, na tunasema mwanzo wa ngoma ni lele hapa Wamunyoro. Mungu awabariki sana, asanteni. Kaguchia, Koguchia na Kaguchia.
Kaguchia kaguchie kamonyo kama tore kamuro kama usugoi.
Asante sana. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wandeto, mbunge wa kutoka Tetu, na mimi na mbunge Kaguchia ndio wabunge peke yake wawili hii kaunti yetu ya Nyeri ambao walisimama na Rigathi Gachagua, hawa wengine wote walimsaliti. Ningetaka kusema ya kwamba leo tumeanza safari ya Ikulu, na asante sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa mwanzo mzuri. Tukitoka hapa tungetaka kwenda Tseikuru huko Mwingi, tuende Gichugu, tuende Trans Nzoia, tuende Gusii, tuende kwa Wabaluya, tuende kwa Wameru, ili tuonyeshe Kasongo kwamba sisi tumejipanga na kwamba sisi tuko tayari kuchukua serikali 2027. Viongozi wetu tunawaomba msirudie makosa ya 1992 na 1997 ile ya Kibaki na Matiba. Mheshimiwa Noah Wekesa amejitolea kuwa kamelengo. Amesema muende conclave, mtupatie kiongozi mmoja, na hata kama huyo kiongozi ni kabila gani, ndiye sisi kama Wakenya wote tutachagua. Harambee! Harambee! Asante sana.
Asante sana. Mwisho nikimpatia Mheshimiwa Ngogoyo. Ngogoyo, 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 Ngogoyo kutoka Kajiado. Nataka hao aspirant wetu wote wa kutoka Masailand waje hapa ndio muone Kasongo anaenda nyumbani. Wamasai wote wako hapa ndio tuone kama huyu mtu anaenda nyumbani. Salamu yako Ngogoyo.
Irkirobi. Lendirmonyoge. Ah, iye. Ledara mamiyo la mezenge ermeliembere. Ambadi.